Believe. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, bayana ya mambo maishikaraba. Lazima uwe na imani, huamini the voice of God. Na kuiamini sauti ya Mungu ni kuamini sauti ya mtumishi wa Mungu. Nikisema utaolewa, hata kama hauna meno, amini hilo neno. Hivyo hivyo nikisema umefunguliwa from today, amini umefunguliwa. Unanielewa hiyo? Mimi ndio maisha nimeishi ya imani, na ninaona watu wote ambao ninawaombea wanabarikiwa. Kwa mfano niwaulize swali, watu wangapi wanaamini kujenga nyumba hapa? Sasa hapa nikikwambia uniletee njiwe, niliombee liwe njiwe lako la msingi, mwingine atasema ya kwamba huyu mhubiri naye anatupepesha mawe, lakini kumbe ni ufunuo. Unatafuta kajiwe kadogo tu hivi, alafu nakaombea, alafu kale kajiwe unaweka nyumbani, alafu kila siku nasema hili ni jiwe la msingi. Mungu anakupatia kiwanja, unajenga nyumba. Rahisi tu. Inua mikono sema yeah! Inaitwa maelezo ya kinabii. Ili maisha yako ibadilike, lazima kuwe na neno la kinabii kimetamkwa. Sikia nikwambie, wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao, neno la kinabii ni kama mvua, ambao mvua inanyesha kukiwa na vumbi, na ndani ya vumbi hauoni mbegu, lakini mvua inaponyesha siku tatu, maragwe inaanza kutokea, mahindi inatokea, majani inatokea. Neno la kinabii linapozungumzwa kwako, chochote hakionekani kinaanza kuonekana. Ndoa inaonekana, gari inaonekana, nyumba inaonekana, pesa inaonekana, maisha inainuliwa. Makofi ya juu hapo.